Kwa kumalizia tu nisome tu kwenye hii government security yields. Ambacho kimeandikwa hapa ni kwamba Juni 2024. Sasa hizi taarifa sizielewi, hizi taarifa Justin atakuja kutuelezea. Justin, naomba tuanzie sasa, tuanzie hapa kwenye hii government security yields, kama unaweza kutuelezea hii block, alafu nitakurudisha kwenye page juu kabisa ya kwanza. Karibu.
Sorry?
Kama unaweza ukaanza, nimeshinda kuelezea mimi wafuatiliaji wangu kwenye government security yield, hii block ya chini kabisa ya mwisho kabisa chini kabisa, kama unaweza ukanisaidia kututembeza hapa, alafu baadaye sasa nikurudishe kwenye peji ya juu kuanza kukuuliza maswali ya hapa na pale. Asante sana Rosie Temo, asante sana Mr. Goodluck na Allen Kajo kwa kunipa feedback. Asante sana Mordekai.
Okay.
Shukrani sana. Ndio, karibu.
Okay. So government security yields hizi ni returns za government securities kwa maana ya T-bills na T-bonds kama zinavyoonekana kwenye hilo jedwali. Kwa hiyo kwa mfano kwenye T-bills utaona kwenye yields za siku 35 ni 5.93. Hizi ni returns ambazo kama unamiliki hizi securities, return yake kwa mwaka ni 5.93%, lakini sasa hii ni ya siku 35. Kwa hiyo hizi ndo yields zimeweza kupersist kwa wiki hii, kwa sababu utakumbuka kila wiki siku ya Jumatano government wanatoa either ni T-bills ama T-bond, kwa maana wiki moja ikiwa ni T-bills, kwa mfano kama wiki hii tulikuwa na T-bills ndo zimefanyika na minada hiyo inafanyika ya T-bills zote kuanzia siku 35 mpaka 364. Yield zake ni hizi, kwa maana ya yield hizo za T-bonds next week ndo hizo tunazoziona kwenye jedwali hapo.